Tafadhali usisahau kubonyeza alama subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayokuja. Asante sana.
Na mwaligani mpenzi mtazamaji wa Sport Leo, karibu tena, ikiwa ni wakati mwingine tena tumeweza kukutana ndani ya chaneli hii. Kikubwa tu ni kuombe uweze kusubscribe channel hii, kulike, kucomment pamoja na kushare kwa ndugu jamaa pamoja na marafiki. Shukran sana kwa wewe ambaye uliweza kuchukua time yako na kuhakikisha umesubscribe channel hii. Kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, hakikisha umesubscribe then umebofya kialama cha kengele ili wa kwanza kupata notification zetu. Anayekualika dimbani kwa siku ya leo sio mwingine ni mimi Sportman wako beki wa kupanda na kushuka, jezi nambari 3 mgongoni hapo dimbani. Ukiniita Jose Didas unakuwa hujakosea. Na kwa siku ya leo tuvume kunako anga la michezo kimataifa, kunako klabu ya Aston Villa anayesakata mwana mchezaji kutoka Tanzania ambaye ni Mbwana Ali Samatta, ambapo ametua England na kujiunga na Aston Villa ambayo iko katika harakati za kupambana kuhakikisha inatoka kwenye janga la kuteremka daraja. Nafasi ya kujiokoa ipo, lakini haiwezi kuwa nyepesi na inahitaji mapambano, hasa kuhakikisha wanaondoka walipo kwa sasa. Vita kawaida inahitaji askari imara. Samatta amekuwa sehemu ya nyongeza ya askari anayeaminika kuwa ni bora, lakini ili mambo yawe vizuri lazima kuunganisha vizuri nguvu mpya na iliyokuwepo. Kikosi cha Aston Villa baada ya mechi ya tarehe 24 bado akijawa imara sana kujiweka katika nafasi ambayo inaweza kuonekana ni sahihi kwa kipindi husika, kwa maana kushika top 4 au nafasi ya kucheza kombe la Europa League. Hata hivyo, inaonekana kuna uwezekano mkubwa kama timu hiyo angalau itapata ushindi kwa asilimia 75 ya mechi zake zilizobaki za ligi kuu England, inaweza kutoka chini kwa maana ya mkiani na kuwa moja ya timu zinazowania kucheza Europa League na kuwa na uhakika wa kutoteremka daraja. Kitakwimu bado hawajawa vizuri sana, lakini unaona kuna mwelekeo wa kuwa Aston Villa wamepiga mashuti 105 yaliyolenga lango na kuwa sehemu ya baadhi ya timu zilizofanya vyema kwa kiwango cha kati. Lazima waboreshe. Unaona ukijumlisha mashuti ambayo pia hayakulenga lango, jumla ni mabao 151 ambayo ni ya miguu wa kulia na 95 kutoka mguu wa kushoto, ambao wastani wa takwimu si mzuri kwa Aston Villa kwa kuwa wamefunga mabao 31 na kufungwa mabao 45, hivyo kutengeneza magoli 14, jambo ambalo sio zuri kwa timu inayopigania ubora. Unaona Mbwana Samatta anaingia Villa akiwa sehemu ya tegemeo kubwa la ukombozi, kwa maana ya kusaidia mabao mengi ya kufunga yapatikane ili kurekebisha ile hali ya kuwa na mabao machache ya kufunga. Vyovyote itakavyokuwa, Samatta atalazimika kuunganisha nguvu yake kwa uelewano na msaada pamoja na Jack Grealish ambaye kwa sasa ni mfalme wa klabu hiyo ya Aston Villa. Kijana huyo ndiye tegemeo na mkombozi mkubwa ambaye kama nguvu yake alionayo kwa sasa itaungana vizuri na Mbwana Ali Samatta, kama ataweza kuwa na kiwango kizuri, hakuna ubishi, watakomboa kutoka walipo. Grealish ana umri wa miaka 24, kijana ambaye alizaliwa katika mji wa Birmingham, eneo wanalotokea Aston Villa. Kwa sasa amekuwa tegemeo kubwa katika kikosi cha Dean Smith. Si vibaya ukamwita ndiye roho ya timu hiyo kutoka katika soka. Hakuna longolongo kwa kuwa kila kitu ni hesabu na mwisho kinakwenda kwenye takwimu. Kabla ya Samatta kuanza kucheza, Grealish ndiyo tegemeo na mfalme kwa Aston Villa kwa kipindi hiki. Grealish ndiye anaongoza kwa mabao ya kufunga akiwa nayo 7, na unaona anafuatiwa na Wesley raia wa Brazil ambaye amekuwa chanzo cha Villa kuhakikisha wanampata Samatta baada ya kuwa majeruhi. Grealish amekuwa akicheza nafasi ya kiungo mshambulizi. Kuumia kwa Wesley kuliwalazimisha Villa kuanza kumtumia kijana huyo katika nafasi ya Wesley aliyeumia akiwa na mabao 5. Sasa Grealish ana magoli 7. Mwingine mwenye mabao mengi ni Anwar El Ghazi mwenye magoli 4. Ukienda upande wenye mchango mkubwa katika pasi za mwisho zilizozaa mabao, yani assist, anayoongoza ni Grealish, tena amepiga assist 5, maana yake ameshiriki katika mabao 12 ya Aston Villa, kwa maana ya aliyofunga na aliyozalisha. Katika timu mtu anayetengeneza mabao ni muhimu sana kama ilivyo kwa mfungaji, lakini ukipata mwenye uwezo wa kutengeneza na kufunga, huyu ni muhimu sana. Kwa upande wa pasi, mwenye pasi nyingi zilizofika alizopeleka ni Grealish, pia amepiga pasi 763 katika mechi za Premier League na zimefika langoni. Ndiye mchezaji anayeongoza kwa pasi nyingi zaidi katika kikosi hicho akifuatiliwa na Tyrone Mings mwenye pasi 698 pamoja na Douglas Luiz aliyepiga pasi 535. Aidha, ukirudi kwenye takwimu za waliopiga mashuti mengi kwenye Premier League katika kikosi cha Aston Villa, Grealish ndiye anaongoza baada ya kupiga mara 46 akifuatiwa na El Ghazi mwenye mashuti 40 na nafasi ya tatu ipo kwa John McGinn mwenye umri wa miaka 38. Ukiangalia mwenendo wa Grealish, maana yake atakuwa msaada mkubwa kwa Samatta na uwezo wa kumpa pasi bora zinazofikia na anatoa assist za mabao, lakini anafunga pia, ambalo ni jukumu la Mbwana Ali Samatta. Hivyo ukiachana na kwamba atatoa pasi nzuri kwa Samatta hivyo ukiachana na kwamba atatoa pasi nzuri kwa Samatta ifungwe, basi ana nafasi ya kuwachanganya mabeki wakimuona ni hatari sana. Alafu Samatta akapata wepesi wa njia ya kufanya yake. Bado Villa ina watu wengi wanaoweza kuwa msaada kwa kuwa Samatta na Grealish hawawezi kupambana peke yao. Kama wao wanataka kufunga, wako ambao watatoa pasi na kuchezesha timu au watapambana kukaba. Zimbabwe, Marvelous Nakamba, Bjorn Engels, Matt Targett na McGinn ni kati ya watu wenye uwezo mkubwa wa kuchezesha kikosi, lakini bado ilionekana kuna changamoto ya umaliziaji na Samatta anakuwa sehemu ya utatuzi wa tatizo hilo, wakati Samatta anajulikana katika kulenga lango, lakini wachezaji kama Luiz Trezeguet pia na McGinn ni hatari katika mashuti au kulenga lango kama ilivyo kwa El Ghazi. Kocha Dan Smith alichokuwa ameangalia zaidi kama nilivyokueleza awali ni kupata mabao mengi ya kufunga ili kujiimarisha katika upatikanaji wa pointi tatu. Pamoja na hivyo, unaona Dean ameimarisha katika swala la mabao mengi ya kufunga, ndio maana amemsajili kipa mkongwe Pepe Reina ambaye alicheza Premier League kwa muda mrefu. Yeye tayari ameanza kuonyesha cheche katika mechi iliyopita, ikionyesha wazi Dean akukosa kumrudisha tena England, na sasa ni zamu ya Samatta ambaye anasubiriwa kwa hamu kubwa kuingia uwanjani na kuanza kazi iliyompeleka Villa Park. Sasa tuangalie takwimu za mashuti ambayo yamepigwa na wachezaji hao, ambapo Jack Grealish anaongoza akiwa ameshapiga mashuti 46 akifuatiwa na Anwar El Ghazi yeye akiwa na mashuti 40, wakati John McGinn yeye akiwa na mashuti 38. Trezeguet ameshapiga mashuti 35, wakati nafasi ya tano inashikwa na Wesley ambaye ameshapiga na yeye mashuti hayo hayo 35. Pasi zilizofika golini yuko Jack Grealish ameshapiga pasi 763 akiwa anafuatiwa na Tyrone Mings anayeshika nafasi ya pili akiwa amepiga pasi 698. Douglas Luiz yeye anashika nafasi ya tatu akiwa amepiga pasi 535, wakati Nakamba akiwa anashika nafasi ya nne akiwa amepiga pasi 499. Nafasi ya tano anashika Bjorn Engels akiwa ameshapiga mashuti akiwa ameshapiga pasi 448, wakati kwenye assist yuko Jack Grealish akiwa amepiga assist 5 za magoli. Anwar El Ghazi ametoa assist 4, Frederick Grabet akiwa ametoa assist 2, wakati Conor Hourihane yeye akiwa ametoa assist 2, Ezri Konsa Ngoya ameshatoa assist 2, wakati mabao anaongoza Jack Grealish akiwa amezama kambani mara 7. Wesley amefunga magoli 5 akiwa anashika nafasi ya pili, wakati Anwar El Ghazi yeye amefunga magoli 4 akiwa anashika nafasi ya tatu. Trezeguet anashika nafasi ya 4 akiwa amefunga magoli 3.
Hii hapo bwana ni baadhi ya takwimu za klabu hii ya Aston Villa, na ambapo kwa siku ya leo watakuwa na mchezo wa semifinali dhidi ya Leicester City. Nikuombe tuweze kusubscribe channel hii, kulike, kucomment pamoja na kushare. Ulikuwa nami beki wako kupanda na kushuka, jezi nambari 3 mgongoni hapo dimbani, ukiniita Jose Didas unakuwa haujakosea. Kwa sasa tu nikwambie bye bye.